Na mtazamaji, kwingineko, tohara ya mtoto wa kike ni haramu, lakini imekuwa ikitekelezwa kisiri katika maeneo mengi ya nchi. Lakini kufuatia juhudi za kukomesha tohara hiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, sasa jamii imeonelea vema kutafuta mbinu nyenginezo za wasichana kutambuliwa kuwa watu wazima. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Wanatembea baada ya kuteka elimu na mafunzo waliyopata unyagoni kuhusu athari za ukeketaji.
Mama
Wala usishangazwe na mchanganyiko wa vulana kwa wasichana. Kikundi hiki kijulikanacho kama Marakwet Girls Foundation kimehusisha vijana wa kiume ili wabaini madhara ya ukeketaji.
You realize that we are told female genital mutilation is a rite of passage. So when we tell the girls not to go through the cut, what are we giving them in place? This is what we are giving them. We take them to this place and have people take them through these life skills.
Ruth Kilimo anaongoza zaidi ya wasichana 100 kuwapa mafunzo hayo kwa kina, licha ya kuwa usuli wake ni katika maeneo ya bonde la Kerio palipo na dhambi kubwa ya ukeketaji, hususan katika siku za kisogoni. Anaelezea jinsi ukeketaji ulivyosalia kuwa na changamoto nyingi.
Challenges that we really face mostly is when you have a forum with 100 or 40 parents and they all sign telling you that we are not going to cut your girls this time round. But again, coming after that, you come and realize the same people who are saying that are the people who already even, who are the people who are at the front taking the girls through the cut.
To be successful, please, this is the way. Alternative rite of passage. No FGM.
Na si hayo tu, Hokla Chelagat, mwanafunzi wa Moi Girls Eldoret ambaye alipata alama ya A ondoa katika mtihani wa KCSE mwaka 2017 ni miongoni mwao na anatupa kumbukumbu.
Because you cannot go, you cannot be circumcised when you're not prepared. So he said, let's just escape kabisa. So we went, we bought some kangumu, and we set a place in the forest, and we slept for the night.
Some of our parents wanataka twende, lakini wengine saizi wameanza kuona lights kwetu.
Kwa ufupi, kundi hili lina matumaini ya kumaliza ukeketaji katika bonde la Kerio. Elvis Kosgei, KTN News, katika bonde la Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet.